Wewe unakwenda uzimani, sema amen. Wote walioinua mikono kuokoka, hapo ulipo ninakuamuru kwa jina la Yesu, simama. Uliyeinua mkono kuokoka, simama, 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 simama kwa jina la Yesu. Simama kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Simama kote wanaotaka kuokoka, wanaotaka kuokoka. Narudia tena, wanaotaka simama. Kule nje wanaotaka kuokoka wamesimama vizuri? Nafikiri Pastor Francis atakuja huko nje awaone vizuri nyinyi mnaopaswa kuokoka, muwe mna mchungaji anayemwakilisha Bwana Yesu asiyeonekana. Anakuja huko nje kwa ajili yenu. Nyinyi mmepata heshima sana. Mtumishi wa Mungu anakuja kuwatazama mnavyokata shauri kwenye ufalme wa Mungu. Haya, mliofanya maamuzi ya kuokoka, weka mikono yenu vizuri juu. Jambo la kwanza, usije ukajichanganya ukafikiri tuliokoka wengi. Uliokoka peke yako. Mbingu zinasajili jina la mtu, sio la watu. Kwa hiyo kila siku tunza wokovu peke yako. Kila siku jilinde na dhambi peke yako. Kila siku msogelee Yesu peke yako. Kwa sababu leo tunaokoka wengi hivi, lakini wokovu ni wa mmoja mmoja. Ni vile tu tulikuwa tumekusanyika wengi mahali pamoja. Ila anayeokolewa anaokolewa, jina lako linaandikwa mbinguni pekee. Sasa katika mazingira hayo, ukiwa umefunika macho yako, ninaomba urudie maneno haya. Umeinua mikono na umefunika macho. Ninaomba umwangalie Yesu. Jua kabisa kwamba siku si nyingi tutasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, iwe kwa kufa, iwe kwa Yesu kurudi mara ya pili. Kitazame kile kiti cha Mungu kinachotisha, mahali ambako hata marais hawatanusurika, mahali ambako hata viongozi wenye pesa hazitawazuia kusimama mbele zake. Na wewe unakuja sasa. Wakati unakuja, Yesu anasema huyu ni wa kwangu, pita mkono wangu wa kuume uingia uzimani. Kwa nini? Siku ile tarehe 11 mwezi wa 5 ulinikubali mbele za mashahidi wengi, na mimi nakukiri mbele za Baba leo. Usiuchezee wokovu. Hakuna zinaa, uasherati, uchafu wa kingono unaolingana thamani na uzima wa milele. Hakuna wizi wa hela ya mtu, kalamu wala daftari unaolingana na uzima wa milele. Hakuna kamari wala chochote kinacholingana na uzima. Uzima wa milele haufananishwi. Ndio maana mtu akipotea amepotea milele, na akiokoka ameokolewa, ameepuka moto wa milele. Narudia tena, mliosimama msitoe mikono juu, afu siwe kwenye masikio, inua tu hivi. Wewe kijana. Halafu funika macho, rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Siwasikii wote mpaka kule nje. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kukubali kuja duniani kwa ajili yangu mwenye dhambi. Leo hii nimejua ya kwamba wewe ni wokovu, na ninakuruhusu uiokoe roho yangu, uokoe nafsi yangu, uokoe mwili wangu na uyaokoe maisha yangu kwa maamuzi yangu mwenyewe. Baada ya kulielewa neno, nimeamua kukufungulia mlango wa moyo wangu, uingie ndani yangu, uwe Bwana binafsi wa maisha yangu. Unipe nguvu za Roho wako zinisaidie kushinda dhambi, kushinda dunia, kushinda mwili na tamaa zake. Kwa jina la Yesu, leo natangaza nimeokoka.
Yesu ameniokoa. Shetani amepoteza. Mbingu zimepata. Mimi ni mwana wa Mungu. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina langu limefutwa kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Tulia namna hiyo, usifanye chochote. Kati ya vitu ambavyo Yesu aliahidi ni kwamba utapokea ujazo wa Roho Mtakatifu kama zawadi. Yesu alisema kila atakayemwamini atapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Neno kipawa ni neno gift, zawadi ya kufanyia kazi. Zawadi usioifanyia kazi hadi kule nje utajazwa na Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha mpya, utatembea na nguvu za Mungu, hautarogwa, hautazuiwa na mizimu ya ukoo wenu, hautazalia nyumbani, hautaharibikiwa. Roho Mtakatifu atakuongoza kuanzia leo. Weka mikono juu, funika macho. Wala usijitahidi, usijitahidi, usijifanyishe. Roho wa Mungu yuko hapa, anawatamani ninyi, kwa sababu ahadi yake inasema itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Jiguseguse hivi uone kama una mwili. Ukigundua una mwili, wewe leo unapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu kigezo ni wote wenye. Roho wa Mungu akija ndani yako, kuna mambo kadhaa anafanya. Jambo la kwanza, anakuongoza kuishi maisha matakatifu. Hautajitahidi, hautajikaza. Yale yanayowashinda wengine utakuwa unashangaa wanashindwaje. Jambo la pili, Roho Mtakatifu akija anakujengea tabia za kimungu, zinaitwa tunda la Roho. Sema tunda la Roho. Upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu, upole, kiasi, uaminifu na kadhalika. 9 zote zinaumbika ndani yako. Unaanza kuwa mtu wa upendo kwa Mungu, upendo kwa ibada, upendo kwa wanadamu wengine na watu wengine wanaokuzunguka. Pendo la Mungu linaingia ndani yako kwa nguvu. Mahali ambako wengine wanakata tamaa, wewe ukati tamaa. Mahali ambako wengine wanakubali kushindwa, wewe ushindwi, kwa sababu una tunda la uvumilivu. Sema amen. Jambo la tatu, Roho wa Mungu akija anakuwa ushahidi ndani ya moyo wako. Kila watu wakiwa na wasiwasi kuhusu watakwenda mbinguni au hawaendi, wewe Roho wa Mungu anakuambia wewe ni wa mbinguni. Ndiyo maandiko yanasema kadhalika Roho naye hushuhudia na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na ikiwa tu wana basi tu warithi, warithio pamoja na Kristo. Kwa Roho wa Mungu atakuwa anakupa uhakika. Hautakuwa na wasiwasi hivi Yesu akirudi nitakwenda sitaenda. Unakuwa na uhakika sasa. Najaribu kuonyesha faida za Roho Mtakatifu ili usikubali kuondoka bila kujazwa Roho Mtakatifu. Faida ya nne ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anajua mambo yote hadi mafumbo ya Mungu. Nimesema Roho Mtakatifu hadi mafumbo, yani hadi mambo ambayo ni siri kwenye moyo wa Mungu, Roho Mtakatifu anayajua. Ukimpokea anaweza akachukua kwa Mungu kitu akakujulisha wewe. Anaweza akakwambia hadi mtihani unatoka wapi. Yaani Roho Mtakatifu ni wa ajabu na ni wa muhimu ili uweze kufika unakotakiwa kwenda. Yeye ndo anayejua unatakiwa kufanya nini duniani. Akija ndani yako anakuongoza, unajikuta umekuwa mtu wa maana. Kama unampenda Roho Mtakatifu, sema nakupenda Roho Mtakatifu. Jambo la tano, Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Unakuwa ni shahidi wa Yesu mwenye nguvu. Wachawi wakikuona wanabadilisha njia. Majini yanayoingia wengine ya kuona yanakimbia huo mtaa. Unaweza ukawa kadogo ka miaka lakini mkubwa sana rohoni, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu.
Watu wanakuambia ile njia, watu wanakutana na vituko, wewe ukipita ukutani navyo, kwa sababu vituko vyenyewe havikuoni wewe. Si wewe unayeishi, bali Kristo yu hai ndani yako. Sasa kwa maelezo haya, kuna mtu anataka Roho Mtakatifu kweli? Itakuwa ni hatari. Jambo la mwisho, ujitahidi wala kujikaza. Wewe rahisi tu, tamani Roho Mtakatifu na kutamani. Cha pili, ukiona mtu anajazwa kulia kwako kushoto kwako, usifungue macho kuanza kumtamania na kusema Mungu wangu mimi nimepitwa. Utajaa. Ni haki yako. Ni haki yako. Kingine ambacho nimekumbuka kuhusu Roho Mtakatifu, anaweza akakupa akili isiyokuwa ya kawaida. Alimpa akili isiyokuwa ya kawaida Yusufu. Mtu ameota ndoto ajui maana zake, alafu mwingine mwenye roho wa Mungu anamwambia maana zake ni hizi na hizi na ufanye hivi na hivi. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa? Hata wewe ukitoka hapa mwalimu wa hesabu atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa physics atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa kemia atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa biology atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa geography atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa Kiswahili atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa civics atashindwa kuelewa nini kimetokea. Mwalimu wa kila somo analofundisha watashangaa, ulikuwa unapata C, umeanza kupata A. Akili yako itakuwa kubwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya kuelezea manufaa yote ya Roho wa Mungu, ninaomba kote kila mahali weka mikono juu, funika macho, usijikaze. Roho wa Mungu anawatamani. Ibada hii imeombewa na yuko hapa muda mrefu. Ndiye aliyekuconvince kuokoka, ndiye aliyekuconvince kusimama, ndiye aliyekuconvince kufanya maamuzi binafsi. Kwa hiyo wala usijikaze. Funika macho, maanisha kufunika macho. Usiangalie mtu, funika macho. Unaelewa kufunika macho? Hata mtu akiwa anaanguka, mwacha anguke, achana naye. Wewe tetea kombe lako. Wachungaji naomba mjae katikati kule na viongozi na walezi huku katikati, ili tuangalie watoto wetu wanapojazwa na Roho. Nimesema msimame hadi wale waliokuwa wamekaa tu, waliosema walishaokoka, simama ujazwe Roho Mtakatifu. Sogea kule katikati mpaka nyuma kote, tuwe tunaweza kuangalia watoto wasije wakajiumiza, nguvu za Mungu zikiwa nyingi. Inua mikono juu tena kwa mara ya mwisho, funika macho, usifanye chochote. Rudia maneno haya kwa dhati, sema: Ee Roho Mtakatifu, wewe ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu, ili wakufananie wewe, waishi kama wewe, na wewe na tabia kama zako, na wafanye mambo makubwa kama wewe. Wewe Roho wa Mungu uliyemfanya Yesu asiwe wa kawaida, niko mbele zako, sitaki kuwa wa kawaida. Nataka kusaidia familia yangu, nataka kusaidia ukoo wangu, nataka kusaidia nchi yangu, nataka kusaidia kizazi changu. Niamini na wewe Roho wa Bwana, kama ulivyomwamini Yusufu, kama ulivyomwamini Danieli, kama ulivyoamini mitume siku ile ya Pentekoste. Ninaomba moto wako uje juu yangu na unijalie kunena kwa lugha katika jina la Yesu. Tulia, weka mikono juu, tulia, usijikaze mawazo yote, jiandae kumsherekea Roho wa Bwana. Ukiona mtu kanasa mmoja, umesikia amenena amenena, tayari anayefuata ni wewe. Usihangaike, usifumbue macho, usigeuke. Hata tayari Roho wa Bwana yuko hapa. Roho wa Bwana yuko kule nje, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yuko kila mahali. Kila aliye na kiu ya Roho Mtakatifu, kinywa chako kinakamatwa, ulimi wako unakamatwa, nguvu inaongezeka. Talabo shakataraba rekekasia taramande erakakaso teparada elakatariaba. Usijikaze, endelea kunena hiyo lugha. Haya maneno yanayokuja atamka mwanangu, tayari umepokea, tayari umepokea. Huo moto unakuja na Yako mageuzi yanatokea ili uwe mtu mkuu utakayesaidia nchi hii. Karababababa shatarabakandarababa rakakasataba riakakasataba shabarakakataya riakakasataba. Unasikia kulia lia, unasikia hilo neno moja litamke, tamka hilo neno linalokuja mdomo, hilo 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 hilo. Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea. Shakakata baba rababa baba baba, kule nje Roho wa Bwana anatembea, kule nje Roho wa Bwana anatembea, kila mahali Roho wa Bwana anatembea. Shabakatakaba rekekesetebe rabababa konda la baba shata riakakaseteba rapakata na baba riakakasi. Usifungue macho, endelea kunena. Tamka hayo maneno mwanangu, tamka hayo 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 hayo, usiyoyaelewa ndio yenyewe, ndio yenyewe, hayo hayo. Tamka, tamka, tamka. Yatamke, usiogope, yatamke, yatamke, usiogope, yatamke hayo maneno, yatamke hayo maneno, yatamke hayo maneno, yatamke hayo maneno. Roho Bwana anafurika, furika Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Mabinti zangu, jaa Roho Mtakatifu awasaidie kushinda ubinti. Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Upande huu jaa, jaa, jaa Roho Mtakatifu upande huu, jaa Roho Mtakatifu kila mahali, jaa Roho Mtakatifu upande huu katikati, jaa Roho Mtakatifu kila mahali, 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 jaa. Ni zawadi yako Roho Mtakatifu, usiache. Endelea kuizungumza hiyo lugha, omba hicho kinachokuja mdomoni, kiseme, kiseme, kiseme. Shakatakabara shandarababa rakakasetepa. Hata kama ni neno moja, tamka hilo hilo. Unasikia reba reba reba, tamka hiyo hiyo. Shekete rakata paradaba sheketaya rikakasabara shakakatabaраneresh ikakasakataba rakakatakaba. Tabia zako zinabadilika, tabia zako zinabadilika, akili yako inabadilika, ufahamu wako unabadilika, uwezo wako darasani unageuka. Roho wa Bwana anachukua nafasi. Akakaseketeka marababosh ikagadaba shabakatada rikakasata. Katikati Roho wa Bwana anawajaza. Jaa Roho Mtakatifu moja. Jaa Roho Mtakatifu, usikubali kuondoka bila Roho wa Bwana. Jaa Roho wa Bwana. Hapa niko hapa na Roho wa Bwana Mtakatifu kila mahali. Furika Roho, furika Roho. Roho Mtakatifu ni haki yako, sio jambo la ajabu. Roho Mtakatifu ni haki yako, sio jambo la ajabu. Roho Mtakatifu ni haki yako, sio jambo la ajabu. Mtakatifu ni haki yako. Kila mmoja pokea. Endelea kuomba. Nena hiyo lugha inayokuja, sema hayo maneno usiyoyaelewa, wala usijali, ndio yenyewe, ndio yenyewe mwanangu. Yatamke tu, yaseme hayo kwa ujasiri. Tamka, tamka. Naomba wachungaji mkabandike mikono kule nje, kabandike mikono kule nje, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu. Mnapoweka mikono wanajaa, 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 wanajaa. Wote wa ndani nyinyi mnajaa. Roho Bwana anawajaza mwenyewe mlioko ndani, hauondoki bila Roho Mtakatifu, ili uwe shujaa, ili nini dunia isikuweze, shetani asikuweze, uharibifu usikuweze. Jaa Roho Mtakatifu mwanangu, ruhusu hiyo kiu ikutane na Roho Mtakatifu. Roho Mungu anajua kiu yako. Huyo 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 huyo. Roho wa Bwana yuko kila mahali, yuko kila kona ya chumba hiki, yuko kila kona ya chumba hiki, yuko kila square meter ya chumba hiki. Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Anavunja laana za familia, anavunja laana za baba zako, laana za babu zako, laana za familia, mambo yanayozuia watu ukoo wenu, Roho wa Bwana anayavunja sasa. Naona pepo anatoka, naona vifungo zinavunjika, madhabahu za uchawi zinavunjika, madhabahu zinavunjika, majini mahaba binti zangu, mabinti wanaachia. Hiyo hao wanaume wanaokuja kwenye ndoto kulala na wewe wanaharibiwa sasa. Rababababababa. Sha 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 rakakatakababa rebebeketeketerebo rabababa. Pepo Yanatoka, mizimu inatoka, majini yanatoka, uchawi unatoka, uganga unatoka, mashetani yanatoka. Hayo, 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 hayo. Kila mahali yanaachia watu. Yaliyokaa kwenye kitovu yanaondoka, yaliyokaa kwenye kitovu yanaondoka, yaliyokaa kwenye mzunguko wa siku zako yanayokusababisha uwe na maumivu makali wakati wa period. Hayo, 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 yanakimbia. Yanayokufanya usiweze kusoma, usingizi mzito unakujia kushika madaftari. Hayo mapepo yanayotaka usisome, hayo, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie huyo binti, mwachie huyo kijana, sio kwako tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye mikono. Roho ya uzururaji, roho ya upotezaji wa muda inakuachia, inakuachia. Kule nje pepo anaachia watu, kule nje majini anaachia watu, kule nje maroho ya giza yanakimbia. Hayo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na hata vitu vya kuzimu. Kitu cha kuzimu piga kwa Yesu. Achia huyo mtoto asome, achia huyo mtoto afike mbali, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto afike, achia huyo mtoto afike mbali. Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kwenye vidole vya pete, kwenye vidole vya pete, hii moto wake. Kila jini aliyekuoa leo anapoteza, kila jini aliyekuwa amekuoa anakuachia sasa. Kila mwanamke wa kipepo aliyekuwa anakuja kwenye ndoto kwako kijana anakuachia kwa jina la Yesu. Rabababa shakakata marababosha rikakasia ramakataba, kila tabia mbaya inakuachia, hicho kiburi kinaondoka, hiyo roho ya hasira, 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 hasira inaondoka, hiyo hasira inakutoka. Pepo hasira anamwachia binti, pepo hasira anamwachia kijana, pepo hasira anamwachia, anamwachia. Roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe inakuachia, inakuachia, inakuachia mwanangu, inakuachia binti, inakuachia kijana. Toka, toka kwa jina la Yesu. Masturbation, pornography, picha za uchi, mapepo nyuma ya picha za uchi, maroho ya giza yaliyokuingia kupitia movie yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Nguvu zinazozuia kuomba, nguvu zinazozuia kusoma neno zinakuachia kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Makakatatata sharababosha riakakazada makatakata robobobosha riakakaseketeke rebababababa. Pastor Francis, endelea kunena kwa lugha uliyejazwa Roho, usiache. Uliyepokea Roho endelea kunena, na aliyekuwa ananena endelea kunena.
Raposheketelama yezolika kakakata repashakakakata. Endelea, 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 endelea. Hata kama ulikuwa hujajazwa bado wakati wako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Repo satalama yezolika yekete repo shekete masolika kakata rapasatalama mando zebragede yesolakata rapo shekeke. Hatima yako inafunguliwa, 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 hatima yako inafunguliwa. Ripo sekete yezolima ya sakata ripo shadayama ripa seketelema mando zekekekekete ripa satarama yazolika. Kama wewe ni mgonjwa unaponywa, nguvu ya Mungu inakuponya, nguvu ya Mungu inakuponya, nguvu ya Mungu inakuponya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rima sekete ripa shabadayama Yesotolama masoli kakakata masetelemayato. Be free in the name of Jesus. Out! Out! Free in Jesus' name. Go forever. Ripo shabada mezolikayata yesolata. Unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Yezolema yakata. You demons. 1, 2, 3. Go forever. Out demons. Kwa jina la Yesu. Ripo seketelama yezolikayata. Free in Jesus' name. Never come back. Ripa sekete mazoze kekelemayata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ripa seto yezobragedia. Be free in the name of Jesus. Out demons. Out. Ripa sekete. Repa ya kakakakaka. Yezolima ya telemo. Risatalama. Repa shekete. Masolikayata. Raposeketelama. Ripa sekekekeke. Rimayazotolama. Ripasatalama. Free in Jesus' name. Out demons. Out in Jesus' mighty name. Ripasekekeke. Raposhakata. Ramayezekeke. Rapasakakakata. Kila mmoja omba, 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 omba. Omba maanisha. Omba. Hatima yako inafunguliwa leo. Maisha yako yanakuwa huru. Kuna wepesi utaondoka nao leo. Wepesi darasani. Wengine ulikuwa ukisoma uelewi. Tangu sasa hiyo nguvu imekuachia. Utaanza kuelewa kwa kiwango cha juu. Utaanza kuelewa. Watu wakuu wanaachiliwa leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. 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 Raposekete. Rizayetolama. Yesokokolima yakata. Ujae nguvu. Ujae nguvu. Ujae nguvu. Ujae roho. Ujae roho. Ujae roho. Kwa jina la Yesu. Rapashakatalama. Rezokotolema yakata. Repasopragediza yata. Resokokolama yakata. Rapashakakaka. Resatolima yandozikata. Risatolema yakata. Repasotobragediama. Repashakakakata. Rapasotolema. Ramashakata. Rasotolema yakata. Rapasakakakaka. Mantesopradeziza. Risatalama. Rima yenoshapata. Raposokoko. Repasatalamayata. Yesokolima yakata. Riposatalama. Raposatolima yakata. Rapashakakaka. Raposetelemayande. Ramosotolima kata. Rapashakata. Repasotolakaka.
Kama ulikuwa unajisikia kukata tamaa ya kuacha shule, kama usio kuogopa wazazi ungetamani uache shule, njoo mbele hapa. Unajisikia hutaki shule, kama si wazazi ungekuwa umeshaacha. Njoo hapa. Njoo hapa kwa jina la Yesu. Nimesema kimbia. Ni watu wengi. Njoo hapa, simama mbele hapa. Unajisikia ungekuwa umeacha shule, yani huoni raha ya shule. Kama si wazazi ungekuwa umeacha. Kama si ndugu ungekuwa umeacha. Kama si watu wanaokusisitiza ungekuwa umeacha. Kimbia haraka. Hata kama uko nje. Unasikia kuna wakati unasikia kuacha shule. Utaki. Kimbia haraka na hesabu hadi 3. Huo umefika hapa. 1. Kimbia haraka. 2, kimbia haraka unayekuja. Unajisikia uache shule, ila unaogopa wazazi, unaogopa ndugu, unaogopa watu.
Ila kwa kweli ingekuwa hakuna wa kusimamia ungeacha. Ukifika mbele inua mikono, funika macho, wala usijali. Wewe ni mtu mzuri, wewe huwezi ukakataa shule. Kuna kitu limekaa ndani yako linapaswa likuachie ili usome shule, ufike chuo kikuu, uwe profesa, uwe doctor, uwe engineer. Pepo wote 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 mliokaa kwenye hiyo mili. Haya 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 haya, achia watu. Nimesema achia watu. Achia watu, achia watoto, achia watoto, achia watoto. Wewe achia watoto, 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 achia, achia, achia. Wewe unataka some, achia. Sema achia. Hey, hey, hey. Mwachie haraka, mwachie haraka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho ukanao, leo ni mwisho ukanao. Leo ni mwisho ukanao, leo ni mwisho ukanao. Amruhusu kanao tena, amruhusu kanao tena. Waachie haraka. Roho za uharibifu, achia watoto. Nimesema achia. Kata kamba zenu. Laana ya kutosoma ya ukoo naivunja, naivunja, naivunja. Laana ya kutosoma, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu. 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 Yesu, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake. Huyu anatoka, huyu anatoka. Naliona roho ya bibi yako linaondoka, roho ya bibi yako inaondoka, roho ya babu yako ambaye hakusoma inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, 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 moto tembea, moto pita ndani yao, moto pita ndani yao, fungua elimu zao, fungua hatima zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto! Saidia kubandika mikono. Nisaidie kubandika mikono. Bandika mikono. Pepo zinatoka. Mizimu inaachia. Mashetani yanaondoka. Pepo aliyepita kwenye zawadi, pepo aliyeingilia zawadi, pepo aliyeingia kupitia zawadi. Chomoka, chomoka, chomoka. Zawadi, zawadi kutoka kwa rafiki yako shuleni. Hey, hey, hey. Pepo aliyeingilia chakula. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka haraka. Achia watu. Achia watu. Achia mioyo yao, achia akili zao, achia nafsi zao ziwaze sawa sawa. Achia elimu yao, wasome, wasaidie taifa, wasaidie nchi. Achia nyota zao zing'ae. Nimesema achia nyota zao. Achia nyota zao za elimu. Achia nyota zao za elimu. Kila aliyechukuliwa mbali, mbali, mbali na wanadamu, mwili uko hapa ila wewe haupo hapa. Ninakuita njoo, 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 kila mahali njoo. Aliyechukuliwa msukule njoo, aliyechukuliwa na bibi, aliyechukuliwa na shangazi, aliyechukuliwa na mwalimu, aliyechukuliwa na jirani, aliyechukuliwa njoo, njoo, njoo. Nimesema njoo, nimesema njoo, kule nje njoo kwa jina la Yesu. Humu ndani njoo. Aliyechukuliwa, aliyechukuliwa akili, aliyechukuliwa ufahamu, njoo, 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 njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Yesu anakuita, Yesu anakuita, njoo, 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 njoo. Njoo. Nimesema njoo. Nimesema njoo. Wewe ambaye jini unakaa ndani ya mwili, wewe jini mlete hapa. Mlete hapa wewe jini. Wewe mchawi mlete hapa. Mlete huyo mtoto aliyempa kitu akala. Mlete. Leo ni mwisho. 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 Leta watoto. Leta watoto wetu. Leta watoto wetu. Leta watoto wetu. Shika, shika mikono, achana. Wewe hiyo kazi huwezi. Shika mikono tu. Leo ni mwisho. You spirit of occultic. Roho za waabudu shetani. Roho za waabudu shetani. Leo ni mwisho. Mtoke huyo mtoto. Uliingia kupitia movie, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Uliingia kupitia movie, unaondoka. Toka. Toka kwa damu ya mwana-kondoo. Naitumia damu ya Yesu na kushinda, na kushinda, na kushinda, na kushinda. Asante Yesu. Naitoa nafsi yake shimoni. Naitoa akili yake shimoni. Hata waza Kuwa modo, hata waza tena kuwa modo, hata waza tena kuwa modo. Nafuta hiyo akili ya kipepo, namrudishia akili ya kuwa profesa, namrudishia akili ya kuwa profesa. Wote hadi nje, weka mikono juu na ufunike macho. Kitakachokutokea usijisikie vibaya. Ni bora ufunguliwe kuliko kuondoka na pepo. Ni bora ufunguliwe kuliko kuondoka na majini. Ni bora ufunguliwe kuliko kuondoka na mizimu ya kwenu isiyotaka watu wasome. Inua mikono yote hadi nje, inua mikono. Alafu tulia hapo ulipo. Roho wa Mungu anataka kuwafungua watu wengi ili mfike vyuo vikuu, msome nchi za nje, mwe mainjinia wakubwa, mwe madaktari, mwe wanasheria, mwe marubani, mlete majibu kwenye ukoo mliotoka, mliheshimishe kanisa la Yesu. Inua mikono, funika macho. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema wazi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa kokote giza lilipo, giza la uchawi, giza la uganga, giza la makafara, giza la damu, damu za watu, damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe, damu ya chare, kokote hizo damu zilipo, sadaka zilizotolewa na baba zetu, sadaka zilizotolewa na babu zetu, sadaka za kipepo, kokote zilipo, ninapeleka moto, ninatuma moto kwa baba yako, kwa mama yako, kwa babu zako, kwa bibi zako, kokote laana ilipo, laana ya kutosoma, laana ya kutokuolewa, laana ya kuzalia nyumbani, laana ya kutokuwa na pesa, laana ya kuwa maskini, laana ya kuishia njiani, napeleka moto kwa jina la Yesu, napeleka moto. Hizo laana zinashika moto. Pepo nyuma ya laana, piga kelele. Pepo nyuma ya laana, piga kelele. Pepo nyuma ya laana, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, hadi nje, kila mahali, piga kelele, toka, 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 huna pa kukaa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliwanunua bure, uliwanunua kwa fedha, tunawakomboa bila fedha, tunawakomboa kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu si hadithi, Yesu si hadithi, Yesu si hadithi. Unakombolewa bure, unakombolewa bure, unakombolewa bure, unakombolewa bure hadi kule nje. Laana ya mama yako haitakufuata, laana ya baba yako haitakufuata, laana ya ukoo haitakufuata. Unatengwa leo, unatengwa leo, unatengwa leo kwa damu ya Yesu. Unatengwa leo kwa moto, kwa moto, kwa moto. Usingizi wa kipepo unaondoka ndani yako, usingizi wasiokuwa kawaida unaokuja darasani, unaokuja ukiwa unasoma, unaokuja ukiwa kanisani, huo usingizi unaondoka, hilo pepo linapasuka na linakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu ya kuzuia kwenda ambako Mungu alikusudia uende. Hakuna nguvu ya kuzuia kufika ambako Mungu alitaka ufike. Unakwenda mwanamke, unakwenda kijana wa kiume, unakwenda binti, unakwenda kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana anakupeleka. Wengine mnaanza kuona umbali mnaotakiwa kwenda. Wengine mnagundua mnatakiwa kwenda nchi za nje. Wengine mnagundua mnatakiwa kuwa viongozi wakubwa. Akili yako inafunguka, ufahamu wako unafunguka, kusudi lako linaeleweka kwa jina la Yesu. Shule itasomeka, degree zitapatikana, masters zitapatikana, PhD zitapatikana. Tunaweka neno la unabii juu yako ya kwamba hutaishia njiani. Wote mlioko ndani na wote mlioko nje, elimu ya chini ni PhD, elimu ya chini ni PhD. Mtakuwa madokta, mtakuwa maprofesa, mtakuwa watu wakubwa katika nchi kwa jina la Yesu. Utakuwa injinia wa kwanza kwenye familia, utakuwa daktari wa kwanza, mwanasheria wa kwanza, mhasibu wa kwanza, rubani wa kwanza kwa jina la Yesu. Utakuwa mchungaji wa kwanza, Utakuwa nabii wa kwanza, utakuwa mtume wa kwanza, utakuwa mwinjilisti wa kwanza, utakuwa mwalimu wa neno wa kwanza kwa jina la Yesu. Hautaishia njiani. Bwana anakuwekea alama. Bwana anakuwekea alama. Mbingu zitakufuatilia. Mbingu zitakufuatilia. Mbingu zitakufuatilia. Asubuhi zitakufuatilia, mchana zitakufuatilia, jioni zitakufuatilia, usiku zitakufuatilia. Hautapotea, hautarudi dhambini kwa jina la Yesu. Ninyi mliokuwa mmekuja hapa mbele, hakuna atakaye kwama zaidi ya degree. Degree ndio kiwango cha chini. Wengine mtamaliza masters, wengine mtasoma mpaka PhD. Nendeni mkakae mliokuwa hapa mbele. Kuna watoto wa kiume 7 na mabinti 5. Una changamoto ya kuiba. Unajisikia kuiba. Unajisikia kuchukua vitu ambavyo sio vyako. Umekuwa ukichukua hela nyumbani, umechukua vitu shuleni, unaibaiba na upendi kuiba. Njoo Yesu akusaidie. Njoo Yesu akusaidie. Simama hapa. Kimbia haraka. Usipotoka mapema utakwenda kuwa jambazi. Utakuwa mwizi atakayeuawa na watu. Kimbia haraka tuitoe hii roho kabla haijakuwa. Kimbia haraka. Unajikuta tu unaiba. Upendi kuiba. Unajua ni dhambi, unajua ni vibaya, lakini huwezi ukajizuia. Kimbia haraka. Nikihesabu hadi 3 hujafika, maana yake hutaki kusaidika. 1. Kimbia haraka hata kama uko nje, kimbia haraka. 2. Kimbia haraka. 2, kimbia haraka. Unajikuta tu unaiba. Upendi kuiba. Unajikuta tu unaiba. Kimbia haraka. Ukifika hapa funika macho na utulie. Wewe sio mwizi na utakuwa mwizi. Hicho kitu kinachotaka uibe ndio tunakitoa leo. Funika macho. Wewe uliyeko mbele hapa, funika macho. Funika macho. Nimesema funika macho. Usijisikie vibaya wala usijihukumu. Aliyekuwa anaiba sio wewe. Nataka tumtenganishe na wewe huyo mwizi. Hiyo roho ya wizi, hiyo roho ya udokozi inayotaka wakuchome mikono, inayotaka watu wakupige wakuue. Hiyo roho ndio tunataka kuitoa sasa. Fika hapa, simama, funika macho. Funika tu macho. Haya. Funika tu macho. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo wa udokozi, pepo wa wizi, uliye binti, uliyemkalia huyu mtoto wa kiume, muda wako umeisha. Leo ni mwisho. Unayeiba pesa, unayeiba chakula, unayedokoa nyumbani, unayedokoa shuleni, toka ndani yake, toka kwa moto. Moto wa Mungu hautakuacha ndani yake. Nimesema moto wa Mungu hautakuacha ndani yake. Unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa. Laana ya wizi, laana ya udokozi, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunaivunja hiyo laana, tunavunja hiyo tabia, tunaiachanisha na roho yako, tunaiachanisha na nafsi yako. Hicho kitu kinatoka, hilo kitu linatoka, hilo kitu linatoka, hilo kitu linatoka kama kivuli, linatoka kama kivuli. Hilo linatoka, hilo linatoka, hilo linatoka. Roho ya wizi inatoka, hiyo inakimbia, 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 hiyo inakimbia. Toka kwa damu ya Yesu. Hiyo inakwenda kuzimu ilikotoka, inarudi kuzimu, zinarudi kuzimu, zinarudi kuzimu. Tunazisukuma zirudi kuzimu, tunazirudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Kwenye moto zisubirie hukumu ya Mungu ya mwisho kwa jina la Yesu. Tunawatesa, tunawatesa, tunawatesa. Hamwezi kumtesa huyo mtoto, hamwezi kumharibia maisha. Toka.
Kila uliyesimama mbele, fungua macho nitazame. Fungua macho nitazame. Wewe uliyeko mbele hapa, fungua macho nitazame. Kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho za wizi, udokozi, kuchukua vitu ovyo ovyo zimekuachia. Umefunguliwa duniani, umefunguliwa mbinguni, katika jina la Yesu. Unaweza ukarudi. Wakati hao wanatoka, kuna mwingine una hasira isiyokuwa ya kawaida, mpaka upigane ndo unaridhika. Ukubali mtu akushinde, unajisikia kugombana, unakuwa unasikia harufu ya damu kwenye pua. Ile hamu ya kugombana ikija, unasikia harufu ya damu kwenye pua, unajisikia upigane, umuumize, damu zimtoke mtu ndio mwachie. Njoo mbele, njoo mbele. Unajisikia kupigana, una hasira isiyokuwa ya kawaida. Njoo, njoo, njoo. Usipokuja kwa hiari na kuita kwa nguvu za Roho Mtakatifu, njoo, njoo hapa. Wewe pepo unayemfanya wewe mgomvi, njoo hapa. Mlete huyo mtoto, mlete huyo kijana, mlete hapa haraka, mlete hapa haraka, haraka, haraka. Ni amri, walete. Mlete huyo binti unayetaka baadaye aje auwe mtu aende gerezani. Mlete, mlete, mlete. Nimesema walete, walete hapa. Roho ya ugomvi, roho imwagayo damu, roho inayopenda damu, walete hao watoto haraka, walete haraka. Roho ya hasira isiyokuwa ya kawaida, hasira ya bibi, hasira ya babu, hasira ya mama, hasira ya ukoo. Muda wako umeisha, muda wako umeisha, muda wako umeisha, muda wako umeisha. Chomoka, chomoka ndani yao, chomoka ndani yao, moto, chomoka, chomoka, chomoka kwenye akili, chomoka kwenye ufahamu, chomoka kwenye akili, chomoka kwenye ufahamu, chomoka kwenye akili, chomoka kwenye ufahamu, chomoka roho ya hasira, chomoka roho ya ugomvi, chomoka. Mwachie huyu binti haraka, mwachie huyu mtoto, mwachie huyu kijana. Wewe unayependa harufu ya damu, toka. Mapepo yanayopenda damu, mapepo yanayopenda damu, haya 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 haya, subiani, makata, toka, toka. Mizimu inayopenda damu, njoo hapa. Salimu amri, achia huyu mtoto, achia huyu kijana, achia huyu binti, achia. Muda umeisha wakanao, muda umeisha wakanao. Hawa ni mali ya Yesu. Miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kila mmoja uliyeko mbele, kunja mikono yako ngumi namna hii hivi kabisa, kama mtu anayetaka kupigana namna hii, namna hii. Fanya nilichokwambia. Fanya namna hiyo. Nguvu za giza mliokaa kwenye mikono, mliokaa kwenye moyo, mliokaa kwenye kifua chake, hawe na hasira kali. Muda wako umeisha. Sasa unaanza kwenda. Sasa unaanza kwenda. Hiyo mikono haitapigana. Hiyo mikono haitaumiza mtu. Hiyo mikono haitaua mtu. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Nimesema hiyo mikono naiachia. Hiyo mikono naiachia. Hiyo mikono haimwagi damu. Hiyo mikono haimwagi damu. Hayo meno hayang'ati mtu. Hayo meno hayang'ati watu tena. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asogee kwenye kinanda, mtu mzima. Kinanda hicho mkiangalie. Kuna watu wanasogea kwenye kinanda kisha kaangushwa. Kila uliyekuja mbele, uliyekuwa na shida ya hasira au kupigana, weka mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nimepokea Roho Mtakatifu. Kuanzia leo mimi sipigani na mtu, ninaweza kusamehe. Nikizidiwa nitashtaki, sitaumiza mtu, sitahusika na ugomvi sasa hata milele, kwa jina la Yesu. Rudi ukakae, rudi ukakae.
Uwezo wako darasani uliochukuliwa unarudishwa, unarudishwa, unarudishwa. Akili yako iliyochukuliwa inarudishwa. Wewe roho ya uzezeta, roho ya uzezeta, roho ya uzezeta, roho ya uzezeta, muda wako umeisha. Mwachie huyu binti kwa moto, kwa moto. Mrudishe hapa, mrudishe hapa, mrudishe hapa, mrudishe hapa. Njoo, njoo hapa, kokote uliko njoo, kokote uliko njoo. Unayeota ndoto unalishwa vitu, unaota unakula vitu kwenye ndoto, au unatafuna meno yanasagika, au unatapika mavitu kama manyuzinyuzi, ukiyatoa hayaishi, kama manyuzinyuzi ukiyatoa hayaishi. Njoo mbele hapa, kimbia haraka. Unaota wanakulisha vitu kwenye ndoto, nyama mbichi, damu. Njoo hapa. Kuna mwingine uliota unaelekezwa uwe mganga, ya kwamba uwe mganga, uwe mganga. Njoo hapa. Wanaohusika na hizo ndoto kimbia mbele. Na hesabu mpaka 3, naanza kuombea walioko hapa tayari. Kimbia. Ukifika hapa shika macho yako. Macho yako ya nje yanawakilisha macho yako ya ndoto ya ndani yanayoota. Ukifika hapa shika macho yako. Nimesema ukifika hapa shika macho yako namna hii. Nimesema ukifika mbele funika macho yako hivi kwa kiganja. Funika macho kwa kiganja ili tushughulike na hizo ndoto. Aya, nyie mashetani mnaowatesa watoto kwenye ndoto, muda wenu umeisha. Muda wenu umeisha. Muda wenu umeisha. Mapepo ya kwenye ndoto, roho za giza kwenye ndoto, mashetani ya kwenye ndoto, roho za giza kwenye ndoto, roho za giza kwenye ndoto, mnaowarisha nyama, mnaowanywesha damu, muda wenu umeisha. Muda wenu umeisha. Mnaowafanya wafanya vitu vya ajabu kwenye ndoto, wanaota vitu vinatoka kwenye mdomo haviishi, madenda yanatoka kwenye mdomo hayaishi, ili wawe mataira, uwezo akili usiwe mkubwa. Haya, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho. Walikuona kwenye ndoto na leo unahukumiwa hadharani, leo unahukumiwa hadharani, leo unahukumiwa hadharani, leo unahukumiwa hadharani. Kwa jina la Yesu tunahukumu hayo mamizimu, tunahukumu huo uchawi, tunahukumu huo uganga, hilo linatoka. Hayo majini yanaondoka, majini mahaba, majini mahaba, majini ya kiume, majini ya kiume, majini ya kike, majini ya kiume, majini ya kike yanayowasumbua watu walio bare, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Achia watu, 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 achia watu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Wewe roho ya bibi kizee, toka, achia haraka. Waache waende, mwache huyo aende, mwache awe nyota. Aya, fungueni macho mniangalie, fungueni macho mniangalie. Kuanzia leo shetani haruhusiwi tena kwenye ndoto zako. Mashetani hayaruhusiwi kuja kwenye ndoto zako. Hauruhusiwi kuota ndoto mbaya tena.
Utaota mambo ya maendeleo. Utaota mambo mema tu. Utaota kesho yako. Kwa jina la Yesu. Nenda kakae. Jambo nalotaka kusema ni la aibu, lakini ukiona aibu hautapona. Naomba ushinde aibu. Unakojoa kitandani, njoo hapa. Unakojoa kitandani, uwezi, unakojoa kitandani. Hata ukijitahidi unajikuta umekojoa. Hiyo sio hali ya kawaida, ni pepo. Yesu anataka kuweka huru. Tafadhali, hata kama uko nje unakojoa kitandani, uipendi hiyo hali, njoo hapa. Usione aibu, wengi wanatoka, wengi wamekuja. Na wewe njoo, usione aibu. Leo ni mwisho wa hiyo aibu yako. Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Unakojoa kitandani, huwezi kujizuia, njoo. Nikihesabu hadi tatu hujaja, maana yake umeamua uwe mpaka mama unayekojoa kitandani, baba anayekojoa kitandani. Umeamua uje uaibike usiku, unaoa, unaolewa, watu wakuone ni kikojozi. Njoo Yesu akusaidie. Tunaelewa sisi kwamba ni nguvu za giza, sio wewe. Sio wewe. Wewe huwezi ukakojoa kitandani, wewe una akili zako. Njoo Yesu akusaidie. Narudia tena, unakojoa kitandani, kimbia. Leo ni siku yako ya ukombozi. Siku ya kufuta aibu yako imefika. Kimbia, Yesu anakupenda na sisi tunakupenda. Wapange mstari mmoja. Narudia tena, unakojoa kitandani, unataka usije ukawa mtu mzima mpaka ukawa mtu mzima unakojoa kitandani, unataka Yesu akuweke huru. Kimbia uje. Unataka kupona hiyo shida ya kukojoa kitandani, njoo, kimbia uje. Ni kwa faida yako, sijali macho ya watu. Siku ukiolewa, mme wako akakuta unakojoa kitandani, anakuacha. Mke wako atakuacha. Kimbia usiaibike. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yesu. Bwana haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Fanani. Narudia tena, kimbia uje, ni kwa faida yako. Macho ya wanadamu hayatakusaidia.
Wewe ni Mungu mpasua bahari.
Mtuli, niangalie usoni, niangalie usoni.
Yesu.
Wewe roho ya uharibifu, muda wako umeisha. Mwachie mtoto, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka.
Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu.
Niangalie usoni. Kuanzia leo, hiyo nguvu na iharibu ndani yako, hautakojoa kitandani tena. Hiyo nguvu naitoa, toka. Hiyo nguvu inaondoka ndani yako, hautasumbuka tena. Hiyo nguvu inakuachia. Hiyo nguvu inakuachia. Hiyo nguvu inakuachia. Hiyo nguvu inakuachia. Mwinue, mwinue, mwinue. Wewe pepo, muda wako umeisha. Muda wako umeisha. Chomoka ndani yake. Haraka. Moto.
Moto, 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 na kutoa kwa moto. Kwisha habari yako kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwache hapo chini. Funguka. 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 Kimbia haraka. Katika jina la Yesu. Huko huru. Umefunguliwa kuanzia leo. Inuka. Upasi kukaa na huyu binti tena na kutoa. Mwinue tena. Upasi kukaa na huyu binti. Moto, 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 moto. Nyie mashetani, muda wenu umeisha. Muda wenu umeisha. Chomoka, toka, toka nyie mizimu, toka mashetani. Na waua kwa moto, na waua. 1, 2, 3, kufa. Asante Yesu.
Wanaimba haleluya, haleluya,
Toka ndani yake. Haraka, mwachie huyo binti.
haleluya.
Aya, toka haraka. Toka haraka. Naongeza moto. 1, 2, 3. Naongeza moto. Naongeza moto. Msogeze hapa. Msogeze hapa nipige vizuri. Aya, na kunyonga leo kwa moto. Toka. Toka ndani yake. Na usimrudie tena. Asante Yesu. Asante Yesu. Roho za uharibifu muda wenu umeisha. Mwacheni huyu binti aende. Mwachie haraka. Toka. Toka ndani yake. Haraka, haraka. Na usirudi tena. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Inatosha. Nani ana asthma? Una asthma? Pum. Njoo hapa. Una asthma? Kimbia haraka, una pum. Kifua cha pum. Kimbia haraka.
Tokeni hapa, tayari, rudini. Una pumu, kimbia haraka. Narudia, una pumu, kimbia haraka. Nyie mnafanya nini hapa? Piteni hata kule. Piteni hata kule. Una kifua cha pumu. Kuna mwingine ana pumu. Pumu, asthma. Umetoka hapa muda mfupi uliopita. Nimekuombea muda fulani hapa. Wewe pumu imeondoka tayari. Nenda kakae. Wewe una pumu. Umepona. Wewe una pumu. Baba yako ana pumu. Mwache hapo chini. Mwache hapo chini. Kokote aliko baba yako anafunguliwa. Hii rahana ya pumu inavunjika kwenye familia. Aya, we pepo, unapotoka hapa baba yake anafunguka huko aliko. Toka kwa moto. Mwachie huyo baba. Iachie hii familia wewe roho ya pumu. Wewe pumu unafanya nini hapa? Toka haraka. Wewe pumu toka haraka. Piga kelele uende. Sikusikii. Wewe pumu huwezi kukatiza ndoto zake za kucheza mpira. Wewe pumu huwezi kukatiza ndoto zake za kucheza mpira. Unaondoka. Hey! Unataka nini? Wewe una pumu? Eh? Yesu amekuweka huru. Inuka. Msogeze hapa. Sikiliza. Usimchanganye na watu wa pepo. Huyo mwache hapo. Haya, toka kwenye hii familia. Sasa kwa jina la Yesu. Biashara yako imeisha. Na wafungua ndugu zako wote waliofungwa na roho ya pumu. Pumu toka. Yesu astahili heshima. Wewe una pumu. Imeondoka. Pumu inaondoka. Toka. Na pumu. Mwinue huyu binti. Nendeni. Uko huru kwa jina la Yesu. Amka. Amka. Amka, uko huru kuanzia leo. Amka. Uko huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amka. Uko huru kuanzia leo, amka. Uko huru, amka. Huru, amka. Uko huru, amka. Amka kwa jina la Yesu. Amka. Uko huru, amka. Kwa jina la Yesu. Uko huru kuanzia leo. Amka. Uko huru, amka. Amka.
Uko huru. Simama. Sikiliza, sikiliza wewe. Niangalie. Yesu amekuweka huru. Amen. Nenda. Simamisha binti. Nitazame binti. Nitazame. Yesu amekuweka huru kweli kweli. Huru kweli kweli. Huru kweli kweli. Asante Yesu. Imeisha hiyo. Inuka hapo chini. Sikiliza. Yesu huru. Mwacha. Mwanangu amka. Amka mwanangu, Yesu amekuweka huru. Mwache kwanza.
Wanafunzi wa Iringa msiondoke,
Yesu amekuweka huru.
malezi yenu wanafunzi msiondoke.
Hongera kwa ushindi. Amka sasa. Amka kwa jina la Yesu. Inuka. Inuka, inuka, inuka. Binti, Yesu amekuweka huru. Amka.
Tafadhali wanafunzi wetu msiondoke, msiondoke bila utaratibu, msije kuondoka bila utaratibu.
Yesu wa Nazareth amekuweka huru. Amka kwa jina la Yesu. Amka uende. Wewe nguvu ya giza, muda wako umeisha. Piga kelele ya mwisho, ya mwisho kabisa. Amen. Asante Yesu. Inuka. Inuka hapo chini. Inua huyu.
Kwa wale ambao walikuwa wamekuja na sadaka,
Sikiliza, Yesu amekuweka huru. Amka. Amka, amka.
kama umekuja na sadaka wewe njoo na sadaka kile pale.
Amen. Ubarikiwe. Utaendelea kunena kwa lugha nyumbani. Amka sasa. Amka. Mwanangu, sikiliza. Roho Mtakatifu na utaratibu. Amka. Amka kwanza. Utaendelea kunena nyumbani. Amen. Amka. Mwanangu amka. Tumeshamaliza hayo mambo. Yesu amesema awe huru. Kuwa huru sasa kwa jina la Yesu. Navunja kila laana. Ndo nakwenda hivyo. Asante Yesu.
Oh, moyo wangu